Unaitazama ENewz EastAfricaTV.
Are you ready?
Yes, unaitazama ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. I hope ulienjoy show ya jana. Of course, kama hujaenjoy show ya jana unanicheki, ambia Sam ulizingua. Nakwambia haina noma, narekebisha. Right, asante sana kwa Coca-Cola, mbona nipa mashavu right now, nasisimuka na bonge moja la show ENewz, lakini pia Airtel Tanzania ambao wao pia wananipa nguvu na kuniambia kwamba niko uhuru kujipimia kuanzia bando, muda wa maongezi pamoja na SMS kwenda mitandao yote Tanzania, najipimia ya tosha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mimi naitwa Sam Misago the President, na hii ni time of course ya ENewz. Usikose mastori kibao kutoka Bongo. Shishi Baby namzungumzia Shilole, yanakwambia eti Kiingereza ni kipaji na sio tu kusoma soma tu kadhani unaweza ukaongea, kwa sababu hata mwenyewe anaweza akasoma. Lina pia na mieyusho yake, kuna yaliyomkuta siku moja, ni yapi nitakufahamisha. Cyrill Kid Kamikaze, Kamikaze in Dar es Salaam, na bibi fulani hivi analishia pula namba 8, namzungumzia Kidawa. Vipi, mbona mambo kimya kimya, lakini kama tunawaona hivi kwa mbali. Bila kusahau Hemedy PhD naye anategemea kuwa mshua, azina anategemea kuwa baba, na hiyo ni exclusive tunayo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umeteka time kuifuatilia show, usikose mastori yote hayo ambayo your boy Sam Misago anakuletea. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. I know everybody right now has got Instagram, man. Everybody's Instagramming, tweeting, Facebooking, Snapchatting na issues zingine kama hizo, right? Well, what's trending right now kwenye Twitter inahusu picha ambayo ni ya bebe fulani hivi alipostiwa na Louis, yule ex wa Wema Sepetu ambao alikuwa ni mshikaji wa karibu wa Idris ambaye kwa sasa anatoka na Wema Sepetu. Umeona hiyo cheni? But anyway, Louis bana ameposti mtoto fulani hivi alikuwa na nywele fulani kama za blonde, lakini blonde zenyewe zimeungua, nywele ambazo alishai kutupia pia baby mama, namzungumzia Wema Sepetu. Na of course Louis hakusita kusema kwamba nywele hizo zilikuwa zinamkumbusha maisha fulani hivi Bongo, na Wema pia aka acknowledge kwamba hayo maisha yalikuwa yanamuhusu, kama ambavyo unaona hiyo picha na hizo post kama ambavyo unaziona on your screen, right? KKM nyingine ambayo ina trend kinoma mbele na muhusu pop star, anamzungumzia Justin Bieber ambaye yeye anasema kwamba anajisikia sasa hivi kama mnyama hivi. Umeona bana, kama ambavyo unaenda kuona wanyoka, tembo wapi kwenye mbuga za wanyama, unataka kupiga selfie, wawepo pia kwenye selfie yao, ndio jinsi gani yeye anajisikia. Anasema watu sasa hivi wakienda kupiga naye picha hawamsalimii, wakimuona tu hawampi hata haya, hawamjulii hali, hawataki kujua ni kitu gani kinaendelea kwa wakati huo kwenye maisha yake. Wao wanachotaka ni kupiga naye picha, kitu ambacho yeye kinamfanya ajisikie kama vile ni mtu fulani hivi au ni kitu fulani kinatumika tu. Kama ambavyo unaona hiyo post, anasema kwamba yeye anatengeneza album, wewe unanunua album, umeona bana, lakini kwenye album yake haijaandikwa kwamba unaponunua album yake basi pia una deserve kupiga naye picha. Kwa hiyo ameomba pawe na mipaka. Kwa sasa hapigi picha na mtu yoyote. Huyo ni nani? Ni JB. I'm talking about Justin Bieber. Stay tuned kwa ajili ya mastori kibao kutoka Bongo. Ni time of course ya short back, na leo tunaangalia nyuma kinoma na kukumbuka habari ambayo iliripotiwa na gazeti la Udaku, ilikuwa linamzungumzia Si Wema. Umeona bana, alikuwa alifunguliwa kesi ya kuposti picha fulani ambazo hazikuwa sawa za kigogo fulani hivi, mtu fulani ambaye anajiweza. Umeona bana, so Si Wema akawa kwenye matata kwenye siku kama hii miezi kadhaa iliyopita. Ni short back.
Mei 2 mwaka 2015, Siwema alilala nyuma ya nondo kwa siku mbili katika kituo kikuu cha polisi wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza baada ya kukamatwa nyumbani kwake Lumala, manispaa ya Ilemela. Ilidaiwa kuwa Siwema aliingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na kigogo huyo na kuwa alishavishwa pete. Lakini kigogo huyo alipogundua kuwa Siwema ana mahusiano na Nay, aliamua kuachana naye na kuwa na mwanamke mwingine. Kwa hasira, inadaiwa Siwema akatishia kusambaza picha za utupu za kigogo huyo, lakini Siwema alihongwa gari na kigogo huyo ili asizitoe. Siwema aliendelea kutishia kusambaza picha hizo, ndipo kigogo huyo akatoa taarifa polisi. Aliyekuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Charles Mkumbo alithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
You ready?
Unaitazama Enewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, I know you didn't miss anything and you don't want to miss anything, right? Najua utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na video nyingi sana za michapio ya lugha ya Kiingereza kutoka kwa msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Shishi Baby Shilole. Enewz haikusita kumuuliza, bwana vipi mami, kwani usiende tu kusoma Kiingereza? Oh, bwana mimi sometimes mimi Kiingereza mimi najua, umeona bana, ila mimi napenda kuzingua tu ili mcheke na issue zingine kama hizo. Ila Shilole pia alitubu kwamba Kiingereza ni tunaye kwenye Enewz.
Kila wakati naweza kuplay part yangu vile ninavyoweza. Kwa mtu asinichukulie akaona kwamba Shishi anaongea labda English labda anakosea, mimi sikosei. Nikiongea ni mama kutaka tu, lakini mimi najua kuongea Kiingereza vizuri.
Eh?
Nimeenda Marekani mara 3.
Du.
Lazima ukienda Marekani lazima uongee Kiingereza pale unapoomba visa.
Haya bwana.
Na je, unadhani mimi nasafiri vipi kwenda nchi za watu? Nimeshaenda nchi kama 13. Bahati mbaya ndege imekuacha.
Eh?
Bahati mbaya ndege imekuacha afu umeachwa Filipino.
Kama utani.
Imagine nafanyaje?
Eh?
Kama ngele haipandi.
Du.
So sometimes naamua tu kuongea na washikaji zangu, yani ile kishikaji yani. Yani Shishi ndio mimi. Yani tuko fresh, yani tunaweza kuchekeshana. Najua kuna watu wanafurahi. Wasiponionaga nisipoongea English yangu, Kiingereza inaita tu sangu, Swanglish si what what. Hawaelewi. Shishi please, we want to do that. Shishi. Yeah, sometimes na mimi nataka kuwaweka wawe happy. Shishi anawapenda. Enewz inawapenda. East Africa inawapenda. I love you. Nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Say My Name. Soon utaona video. Siku mbili hizi nakupa uone video yangu ya Say My Name. Shishi baby, I say say my name.
Okay. Sasa inabidi
No, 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 no. Say my name.
utanilipa?
I don't know.
Shishi, sikiliza. Utaongea na wananchi kwanza Kiingereza kidogo,
Kuna wakati nikiamua ndo huwa naongea hiyo lugha nilokuambia, yani waga inatokea naongea.
kwamba kidogo changamke.
Sio ni yani naamuaga mimi. Naweza nikaamka hata niko kitandani nikajua ninachofanya mwenyewe. Ni kipaji, sio masiala.
Kiingereza kweli?
Ni kipaji.
Are you ready? You ready?
Mastori yanaendelea au sio kwenye Enewz. Mimi naitwa Sam, sana sana kwa Airtel Tanzania, sana sana kwa Coca-Cola, right? Pale ambapo unakuwa uko desperate kinoma, unataka bebe, lakini bebe fulani hivi ambaye hujawahi kumuona, hujawahi kumsikia, so unabonyeza bonyeza zile namba nini mpaka umpate bebe unayemtaka. Ile inaitwa nini? Inaitwa kuwa desperate. Sasa kuna msanii wa Bongo Flava ambaye ameshawahi kufanya hicho kitendo na aliyomkuta ametuambia yote kwenye Enewz ya EastAfricaTV. Namzungumzia nani? Ndege Mnana, Linah Sanga.
Kipindi hicho ndo wasichana wasichana tunakuwa kuwa, unajua tunakaa makundi nini. Hizi tabia za kujaribu jaribu namba. Then tukajaribu jaribu namba, labda tutapata labda ni mwanaume. Yeah, so nikafanikiwa kupata mwanaume ambaye nikawa nawasiliana naye. Sasa tunapanga sasa ndo twende tukaonane naye. Yaani tulikuwa tunavutiwa na sauti yake anavyoongea na nini, unajua. Sasa ndo tumepanga meeting, tunaenda kukutana naye. Nakumbuka ilikuwa ni Ubungo. Kipindi hicho mimi nakaa kwetu Msewe. Kwa hiyo akasema tukutane Ubungo. Tumeenda kukutana. Huyu mwanaume
Ikawaje?
haki ya Mungu, siwezi kusahau. Hamna. Huyu mwanaume yani sijui nisemeje, yani tulikutana na kitu ambacho ni tofauti na jinsi sisi akili zetu zilivyokuwa zinatutuma. Labda kwa jinsi alivyokuwa anaongea kwenye simu, tulikuwa tumeshatengeneza picha kwamba bonge la handsome boy nini, unajua enzi zetu wasichana nini, enzi hizo tuko shule.
Bonge la ensa.
Akili fikra kidogo zinakuwa amnazo. Kwa hiyo hivyo tukakutana na kitu tu cha kitu fulani cha ajabu.
Alikuwaje jamaa, mzee au vipi?
Sio mzee ila siwezi, yani siwezi kumdefine, lakini ni vile tulikuta mtu ambaye sio. Kwa hiyo tulichokifanya tukajidai kama halo, si tumefika hapa tukuoni, tumekaa hapa tukuoni, unajua zile tunamzungusha kumbe tunamchora. Mimi niko hapa, niko hapa, anazidi kunini. Kwa hiyo sisi tuna enjoy vile tunavyomchora, yani tunamwangalia alivyo na nini, mpaka baadaye tukashindwa tena, akakasirika, akaondoka na sisi tukaondoka.
Baada ya hapo vipi mawasiliano yakawaje?
Hayakuendelea tena.
Bana, ukiacha matukio hayo ambayo ameshakutana nayo Lina, One time palikuwa pana video fulani hivi ambayo ilikuwa ina trend kinoma via Instagram, of course nilikutana nao pia Snapchat. Lina alikuwa anakata uno fulani hivi amazing kinoma, na Lina of course ana uno amazing. But anyway, mashabiki wakawa wanamuuliza vipi, una mpango wa kufuata nyayo za kina Snura, una mpango labda wa kufuata nyayo za kina Shishi Baby na kurekodi video kaa hizo na kutupia tu for your fans? Na Lina alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ile video.
Ndio maana tunaziita mood, yani nimeamka tu na mood hiyo kwamba ngoja nicheze. Yeah. Watu wengi sana wameshangaa, lakini ndio hivyo.
Ndivyo vipi?
Ndio iko hivyo, yani walivyoona kwamba naweza nikacheza, naweza nikafanya kitu chochote ambacho mtu anakifikiria siwezi kukifanya.
Okay, umeonekana sana ukiwa active kwenye ile video na energy na nini. So una plan pia kuwa katika video yako vile viuno ulivyopiga mle ndani?
Hapana, sio aina ya muziki ambayo mimi nafanya. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu ambavyo haviendani na muziki wangu. Mfano, siwezi wimbo unaimba bora nikimbie nikanakata viuno kama vile, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata kwenye kucheza kila nyimbo ina aina yake ya kucheza.
Yes, tuendelee na mastori bana kwenye Enewz ya EastAfricaTV kwa sasa. Kwa kweli wananifanya najisikia poa, mtu fresh, mtu ambaye nimechangamka kinoma, right? Mchangamfu, si ndio? But anyway, unaitazama Enewz, mimi naitwa Sam Misago, hutaki kukosa hii show kwa sababu ina my exclusive story ambayo wewe hujahata kuyasikia. Kumbe yapo yapo tu hapa on the air. Cyrill Kid Kamikaze, Kamikaze in Dar es Salaam ni miongoni mwa wasanii ambao hivi karibuni alitoa bonge moja la video naizungumzia Shori, na kwenye hiyo video ya Shori alikuwa featured video model, video queen, namzungumzia Kidawa, bonge moja la baby mama, yani zile baby drama zote zimejaa, yani ana lishepu hilo, ushashega shepu ya dunia nzima, basi anayo huyo mtoto sasa. Kim Kardashian anasubiri. But anyway, hivi karibuni wamekuwa wakiitana bebe bebe, umeona bana, Cyril anamposti bebe, afu bebe pia anamposti Kid Kamikaze, pakawa na tetesi kwamba wanatoka, wana mahusiano. Hatukusita kumuuliza Kid Cyrill Kamikaze kama yeye ni miongoni pia mwa wale marappers ambao wakifanya video na video queens wanatoka nao pia.
Unajua mapenzi, mimi hapo yenyewe tunafanya interview kwa sababu ya mapenzi mwanangu, naelewa. This is love. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe niko naye karibu and I just love her as my vixen.
Okay, na zile pictures za ma Insta, ma kiss, manini?
Sijaona kama kuna kisi yote, lakini tu unajua unaweza kuwa una mshikaji wako wa karibu. Kwa hiyo vixen wangu ile ni mshikaji wangu, aliturn kuwa mshikaji wangu wa karibu, yeah.
Mbona kama uko na mapenzi yanazungumzwa na binti mwenyewe amefunguka kwenye nani Insta yake kwamba he's my man na nini? Unasemaje?
Ni kwa sababu watu wameamua kuichukulia hivyo, lakini alisema tu bana, huyu ni mtu wangu wa karibu. Yeah, just like any other person.
No, he said, she said kabisa kwamba ni boyfriend wangu.
For real. Utanionyesha kesho nione.
Cyril.
Utanionyesha kesho. Hajasema hivi.
Amesema hivi.
Unaona ananibishia. Nice, lakini
Okay, Cyril, na zile picture ulizokuwa unajiachia, nasikia kwamba pia girlfriend wako la mwanzo ikaleta matatizo mkazinguana kwa sababu ya Kidawa.
rumors again I say. Mnajua ukishakuwa public figure unabidi ukubaliana na mambo mengi. So hizo ni rumors yeah, hivyo.
Kidawa anachukua sana mpunga kutoka kwako mzee.
Not really. Unamzungumzia Kidoa alafu anaitwa Kidoa. Aha, na hapana. Kidoa ni rafiki yangu wa karibu sana. Of course nimefanya naye kazi na kazi nyingi tunaenda kufanya. Mnamjua ni actress, right? Anafanya movies. So yeah.
Kwa mzee umedata kwa actress.
Unasema wewe, acha nikubali. Nimedata kwa actress sababu anafanya kazi nzuri. Kidoa nakupenda sana na unajua napenda sana kazi zako unazofanya. Komaa hivyo hivyo, au sio? Yeah.
Sasa kwa nini unakataa wakati unakubali tena?
Sasa kwa nini simpende? Umeniambia nimpende. Unataka nimchukie? Of course, mimi nampenda.
Yeah, man. Unaitazama Enewz ya EastAfricaTV. Hemedy PhD hivi karibuni alikutana na my boy, umeona bana, reporter mwenyewe wa Enewz ambaye yeye waga anafuatilia zile story ambazo hamna mtu yoyote anazifahamu, yeye tu. Akutana na Hemedy akapiga story mbili tatu. Katika hizo story alimtupia Hemedy hongera ya yeye kutegemea mtoto wake. Hemedy was like, ah? Eh? I say? Akabidi tu jamaa ainamishe kichwa awe mpole, afa akatoa story yote kwamba ni kweli anategemea kuwa baba na lazima tumpe shout out PhD Hemedy. Tunaye kwenye Enewz.
Mtoto is a blessing. Kwa hiyo I'm ready, man. I'm ready. I'm ready and I'm proud to be a father. So I'm gonna be a father soon. That's cool, man.
Mbona kama hutaka kuizungumzia hiyo?
Because it's too personal. I keep my stuff in a low profile, so I believe it's good for me and good for the future of the baby, kwa sababu you never know, pengine hakutaka awekwe kwenye maisha ya umaarufu au uzungumziwe kama maarufu. Akikuwa mwenyewe ata decide, you know what I mean? So yeah,
Okay, so you're gonna be a dad.
maybe soon,
Why maybe?
because I don't know, it's not yet out, so tusubirie mapenzi ya Mungu, kama yatatimia basi kheri inshallah.
Are you ready?
What can I say? Please recognize I'm trying, baby. I feel why.
Tunaendelea na mastori kutoka mbele. Rihanna Robyn Fenty aka Riri ameanzisha mfuko kwa ajili ya kufadhili wanafunzi ambao wana ma IQ makali kinoma kutoka sehemu tofauti duniani. Rihanna amefungua mfuko huu kupitia jina la marehemu bibi yake, namzungumzia Clara Leonel, na foundation hii imeitwa Clara Leonel Foundation ambayo ilianza of course mwaka 1100, ilikuwa ni mwaka 2012. Umeona bana. So nafasi hii ambayo Rihanna ameitoa ni kwa wale wanafunzi ambao watafaulu, watakuwa wamefanya vizuri, watakuwa wana utofauti kidogo kwenye masomo yao, na anaamini, ametumia neno hili kwamba wana deserve, wanastahili kupata nafasi hiyo ya kusomeshwa kupitia mfuko huu wa Rihanna. At the same time amesema kwamba mfuko huu uta provide education na nafasi za watoto kutoka kimaisha na kuwa na maisha bora, kitu ambacho yeye mwenyewe anasema kwamba she is proud of doing it. So we gotta give a shout out kwa Rihanna kwa kufanya hicho kitu. I hope atakuwa na mwanafunzi kutoka Tanzania atakayesaidiwa na Rihanna. Alafu baada ya hapo kolabo na wasanii wa Bongo. Sisi kwa kolabo, hata kama awe nani, tunataka kolabo. But anyway, asante sana kwa ambao unaifuatilia ENewz ya East Africa TV.
To me, I be work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt.
Yes, and it's time for your favorite segment. I know everybody loves this segment. Inaitwa Cheche. Na leo kwenye Cheche tuko na Dogo Rama.
Chewililie mache chako yakufuata hafuata ngema. Chewililie mache chako yakufuata hafuata ngema.
Maana Dogo Rama tuko naye katika kuchangia vitu vya jamii, huwa anajitoa sana. Ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa ameshawahi kuchangia, na pia katika ulinzi shirikishi huwa anajishirikisha. Hata ukimwamsha saa 9 usiku yeye anatoka, tunashirikiana wote.
Unajua, unapokuwa star maanake kwamba wewe ni kioo cha jamii, yani kwenye misiba, yani asichague aina ya tukio kwamba sana sana labda shughuli ya watoto labda wanatoka na nini, yeye awe anajichanganya tu katika mazingira ya kuishi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye katika jamii anasaidia sana hata vijana, yuko karibu na vijana kuwapa ushauri vijana, kuwahamasisha waunde vikundi mbalimbali. Kwa kweli yuko karibu na jamii sana, na namshukuru sana mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Anaweza akaanzisha labda bendi kama ya mtaa fulani hivi, unajua. Unajua katika mitaa yetu kuna vijana ambao wanajielewa, wanaimba na wenyewe sema hawajajua jinsi sehemu gani ambayo wanaweza akatokea. Sasa ni yule pale anaweza akafanya hii kitu.
Ushauri kaka yetu Dogo Rama kwamba aweke vikundi vya mtaani, labda kutoa mikopo nini kwa pamoja, ni kama ushirikiano wetu kwa pamoja, tuwe wote kwa pamoja.
Afanye chini juu, aoe. Aoe ili ajiweke katika mfumo mzuri wa katika hapa mtaa, kwa sababu mtaani hapa bila kuoa bado tunamuona muuni,
Usanii ni kama star, kwamba kila mtu anakuona kwenye giza, kila mtu anakuona wewe. Kwa hiyo cha msingi, kama kwa mfano akipata, niseme labda akipata mke yani aoe aishi naye.
ili na sisi tumuone kweli jamaa huyu sasa hivi yuko katika confidence zile za ukweli.
Yeye anajulikana kama star, lakini kuna wengine hawamjui, sio siri. Anaweza kutoka hapa hata akatembea mtaa tatu tu hapa hawamjui. Kwa hiyo kitu kizuri kabisa ni kwamba ajichanganye na watu, awe anajulikana zaidi.
Bana, inabidi mimi nisepe. Umeona bana, so kama ulituma picha zako, ulituma video kwa ajili ya Hala 5. This is about time you see yourself on TV and you be like, hey, I'm on TV. Of course, Hala 5 inafuata right now kwenye Enewz. Mimi naitwa Sam, asante sana kwa Airtel, asante sana kwa Coca-Cola. Kumbuka kutuma picha na video zako kupitia 0787633313 anytime, na we'll be very happy kuzipokea na kuzirusha kwenye TV and you be like, hey, I'm on TV. Hala 5. I'm out.
Nipo mtu tatu ndani ya track moja, una uhakika au na his na dis? Mbona wananipa na kiss? Naitwa Stopper the Ram Maker, the bad rapper, the bad chopper, the R City Dan Dada, au sio bana? Unatazama East Africa Television.
Hey, you're listening to someone you know, ni Jamal the point 5. It's Hala 5 baby. John wa Arusha anampa Hala 5 kaka yake Calvin na dada yake Lina wa Arusha na wote wanamfahamu. Anamaliza kwa kusema Hala 5. Esther Naftala anapatikana Arusha, anasema Hala 5 kwa mama yangu mpendwa DJ Kitola and it's done. Napenda kuwapatana washikaji zangu wote wa Arusha na wadogo zangu Headfire na Hilal Juma from Chuga na wengine wote wanaomjua. Asili ni kama mmetisha kinoma noma, it's a boom bye bye. Chuga kimewaka au sio? Endelea kutuma picha kali na video kali za Hala 5 kwa email ya inweza@tatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hiyo hapo chini, and tomorrow's gonna be your turn. Ni Jamal the point 5.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Shafi Mbishi au Ansi Mapenzi, naangalia R5 hapa.
Enewz.